Mada anayoongelea kwanza, nataka niseme kitu kimoja. Sisi katika uongozi wa mpira Tanzania, nadhani kuna Yanga imeleta vitu fulani vipya, nadhani unaviona wewe kwamba hatujazoea kung'ang'aniana wale wale wachezaji, akitoka Simba lazima aende Yanga, akitoka Azam lazima.
Ende Yanga.
Leo injinia kaonesha ukijana wake na jinsi alivyokuwa na akili nyingi sana. Unajua mtu mpaka akakae pale ukute GSM anaitwa injinia, si mchezo. Ni mtu mwenye akili, ni injinia kweli kweli by professional.
Alafu ni engineer kweli kweli by profession, ni engineer by profession.
Kwa sasa utakuta, nataka nikwambie kitu kimoja, leo hii tumeacha ile tabia ya kusema tumng'ang'anie huyu tumng'ang'anie huyu. Leo kuna maskauti wetu wanazunguka, wako nchi mbalimbali huko duniani, wakichungulia sehemu na wote kawapa kazi nani? Injinia. Ndio maana leo unakuta tuna kina Pacome, mlikuwa mnawajua? Hapana. Leo tuna nani? Aziz Ki. Aziz Ki alipokuja watu walikuwa wanamdharau, maneno maneno mengi, lakini sasa ndio mchezaji anayeongoza kwa piga matobo wachezaji wengi wa Simba na Azam.
Hata goli la jana nikuibie siri, hata goli la jana lilikuwa tobo.
Yani mama yangu. Sasa yule jamaa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja.
Hata goli la jana lilikuwa tobo.
Unajua ukiwa unapiga matobo, sisi zamani tulikuwa tukicheza mpira wa makaratasi, ukimpiga mtu tobo unampiga busu la mbali tu. Mashaallah. Yaani yule jamaa nilikuwa nataka awe anapiga matobo vitu kama vile. Umeshanielewa?
Bwana nimefunga mimi bwana. Kuna kwa wenyewe utatufungulisha.
Hapana, tunapoelekea pazuri tu, hamna shida, wote tumefunga, lakini Mwenyezi Mungu atatusamehe. Huu ni utani mdogo tu, wala sio mkubwa sana.
Huu ni utani. Bana, unadhani
Kwanza ndugu mwandishi, nisikukatishe. Naomba kama wananisikia wapenda michezo kwa ujumla, ili swala la kumng'ang'ania mchezaji kama nyanya lifike sasa, tuseme basi mchezaji anapoomba kuondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, basi aruhusiwe tu, kusiwe na vitu vya kumkwamisha, vizingiti vingi na nini visivyowezekana. Hii sio fair kwa mpira wetu wa Tanzania.
sasa hapo unawaambia Azam na Dube?
Ndio maana yake. Na hata hawa madunduka wenyewe walikuwa ndio wa kwanza kushabikia kwenye mitandao ya kijamii, sawa, na wakataka Dube awekewe shinikizo la hela nyingi na nini, kwa maelezo ya kwamba Yanga ndo anamtaka tuwakomoe na nini na nini, na watu wakajaa kichwa kichwa wakajipika pale. Lakini mpaka sasa hivi waliopeleka ofa za kwenda kumtaka Dube, nafikiri umemsikia mwenyewe kutoka kwa Zakazakazi, ni Simba na Al Hilal ya Sudani.
Mzee Mokoto?
Yanga yuko pale
Kwa taarifa ambayo nipo inaeleza kwamba hizo mbili zimetajwa kama geresha, lakini wanakuambia kwamba mchezaji mwenyewe kwa taarifa ambayo nimezipata za ndani, najua wewe ni mwanachama wa Young Africans. Najua kuna vitu ambavyo itakuwa ni ngumu kuvizungumza kwa haraka, lakini kwa taarifa ambayo ipo ya chini inaeleza kwamba mchezaji mwenyewe Prince Dube anaitaka Young Africans.
kama
Kwamba taarifa ambayo
Sasa subiri nikwambie. Mchezaji anapoing'ang'ania Young Africa anaing'ang'ania kwa sababu gani? Hivi hebu niambie, wewe unaona kabisa kwamba almasi ile pale pale kuna kokoto, utaenda kufuata kokoto.
anataka mafanikio. Sasa wewe yuko na Azamu miaka yote hiyo, anaishia kwenye kombe la mbuzi.
Sasa ndio maana amepata kombe gani?
Hata ingekuwa wewe ana kombe gani?
Kaya haya na kombe gani? Azam toka amekuja.
Hata kombe la Mapinduzi la kwao la washinda, atakosa kwenda kutafuta changamoto nyingine.
Haya wewe tuseme ameenda kwa Makolo. Tuseme ameenda kwa Makolo. Ataenda kufanya nini?
Kuna wazee kule kina Saido kina nani kama hivyo, na Chama akiondoka kule kumebaki nani tena?
Kuna watu
kwa hiyo Prince Dube tunaweza tukategemea msimu ujao kumuona Young Africans,
akipendaje? Sisi hatumkatalii.
Likitokea tutashukuru alhamdulillah.
Ikitokea atamchukua.
kwa sababu inaelezwa hili la Al Hilal na Simba Sports, hii ni kwamba imefichwa, lakini kuna mkono wa Yanga ndani.
Sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja. Mchezaji yoyote anayetaka maendeleo, nataka nikwambie anayetaka nini? Maendeleo. Ni lazima atatafuta timu yenye maendeleo. Usije ukashangaa kwamba kina nani wale wa nani huyu Mbappe wa PSG anataka kwenda Real Madrid.
Una akili wewe?
Unajiuliza ni kwa sababu gani? Madrid wamepita wachezaji wangapi wazuri? Kina Luis Figo, kina Ronaldo, nani? Wote wamepita pale. Lakini sasa leo sisi timu ambayo ilikuwa na hikma kubwa Tanzania ndio unaiangalia Yanga Afrika. Yaani kila mtu anachungulia Yanga. Kwa kila mtu anatafuta fursa ya kwenda sehemu sahihi. Ukiwa Yanga, yani unatamani mwenyewe kwenda. Yani wewe mwenyewe unasikia kama sasa hivi washabiki wa Yanga sasa hivi tunatembeaga. Mimi hata gari yangu naendeshaga barabara nzima. Watu wanaulizaga, "Wewe mbona unakaa katikati ya barabara?" Hii Yanga itaniumiza mimi.
Unakata kwa raha.
Yani natembea hata sasa hivi nikiwa natembea mwenyewe natembea huku nadunda taratibu, wala sina papara. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba hawa viongozi waliopo hawa
Acha nikuibie siri tu Fintani Aurora. Si tumeenda nani? Tumeenda Ruangwa huko kwenda kuangalia mechi ya Yanga na Namungo. Sawa? Nimefika mimi kwenye gesti, vyumba vilikuwa vimejaa pale. Nikafika, jamani, nilikuwa nahitaji chumba, kuniangalia tu hivi. Maokoto mzee wa Yanga.
Ngoja kuna mtu mmoja namtoa huko haraka, subiri kwanza. Akaenda akatolewa mtu kule. Nikaenda nikapelekwa mimi. Chumba kile kilikuwa cha shilingi 35,000. Nikamwambia kwa vile ni mzee wa Yanga utalipia 20,000. Nikamwambia sije mkaletea fujo ukafungiwa. Hapana mzee, hiyo nyingine hata mimi mwenyewe nitajazia. Nikakuta chumba nimeandaliwa vizuri kabisa. Sasa wewe hebu angalia Yanga hii raha zake zilizopo. Huo nimekupa mfano wa nani tu Ruangwa huko. Achilia mbali sehemu tunazoenda kote na nini. Acha. Rwanda ndio ilikuwa balaa.
Kwa hiyo Yanga raha.
Rwanda balaa, si nchi ya watu kule Rwanda Lakini tumekwenda
Rwanda.
Bana Rwanda sasa hivi sema tu hatutaki kuongea ukweli.
Rwanda, hoteli niliokaribishwa mimi, alafu ile kuonyesha nani
Hatutaki kuongea ukweli. Sasa hivi watu wana ujauzito huko. Wanasubiri maana toka tulivyoondoka watu wengine wameshajifungua.
tunamwomba tu kwanza
Mimi nataka nianze kwa mzee Maokoto. Mzee Maokoto vipi? Rwanda kutoka salama kweli?
Kwa mimi
Ongea ukweli wako.
nje ya kamera wataniuliza. Nataka univunjie ndoa.
Mimi nataka nikwambie kwamba Rwanda watoto watakaozaliwa safari hii ni wana Yanga wako wengi. Watu walitangaza ndoa mapema pale. Wengi tu walitangaza ndoa. Sitaki hata
Hadi semaji.
Unafanya mchezo nini wewe?
Sasa wewe utafikiri we kijana mdogo unaisemea timu nzuri kubwa kama ile utashindwa kuonekana.
Rwanda? Acha. Timu nzuri, timu yenye mafanikio.
Hata yule angekuwa sasa hivi ana sura mbaya angeonekana handsome. Kwa sababu si uko Yanga. Uko Yanga lazima utaonekana handsome, kwani usionekane? Kwa sababu uko timu kubwa, uko timu yenye hekima, uko timu yenye heshima. Ndio timu iliyopo sasa hivi. Wewe sasa hivi sisi hatutaki mdomo mdomo. Na sasa hivi unajua kama tumepangiwa wale jamaa wale Yanga wenzetu wa South Africa kule.
Ndio tunataka tuonyeshe watu mpira wa duniani.
Ni Yanga wale pia.
Wale ni kama Yanga tu kwa sababu jezi zao zinafanana na sisi.
Yanga.
Lakini mimi nataka niseme kwamba tumepangiwa, ila ule upangaji mzima ule mimi nilikuwa nasema sio sawa. Sio sawa kwa sababu gani? Hatujakataa kukutana nao. Ni timu kubwa, ni timu tunaiheshimu, lakini pia na sisi vile vile ni wakubwa. Ni wakubwa kweli kweli, si wakubwa kidogo. Unajua kuna tabia moja kusema kwamba eti sijui mpaka uchukue African Champion League ndio uonekane wewe timu kubwa. Hapana. Timu kubwa unaweza ukazipiga hizo hizo na kila siku usichukue kombe na ukaonekana mchezaji mkubwa, timu kubwa. Lakini nachoongelea ni kwamba hawa jamaa walivyoona timu zetu za Tanzania mbili zimeingia, wakaamua sasa hawa ili kuwakatisha tamaa tuwapangie vigogo.
Sasa ile vigogo kwani sikuna kuchagua vile vidude? Kwani sinatokea bahati tu au vile kwa alama vile?
Mimi nasema imekuwa vizuri zaidi.
Bana vile vidude nao vina alama yake.
Vitaonyesha
Kwa alama kama hichi kimekuwa alama.
Vimeweka alama, wewe kachukue ile.
wacha waeke wasieke.
Lakini ndio maana tunachosema Mungu ni mkubwa.
Sisi itaonyesha pumba iko wapi, mchele uko wapi.
Sisi sikiliza.
Si tarehe 30 tunaomba mje kwa wingi sana Benjamin Mkapa. Tena uzuri mechi saa 3 tumesha sali sisi, kasoro tarawih tutakuwa tumesha sali mpaka Isha. Si ndio?
Isha itakuwa imeshapita na tarawih mpaka zile 8 zile ushapiga umeingia ndani mle.
Isha imepita. Naam. Kwa sisi tunawaambia waje watu waje kwa wingi ndani, ndio watajua kweli kwamba injinia ni injinia kweli kweli au ni injinia wa nini.
Kama 8 hivi utakuwa ushapiga. Sasa nachoongelea mimi
Afu ana akili yule jamaa yule. Akaulizwa, editor, prediction yako katika CAF Champions League, akasema kwa kweli mimi naona finali itakuwa kati ya Mamelodi na Al Ahly. Akajiacha kabisa yeye kama hayupo vile. Lakini ukija kuangalia nyuma ya kapeti, mpira linalopigwa na Yanga unalikuta Barcelona, unalikuta Arsenal.
Mzee Maokoto, kuna watu wana wasiwasi.
Eti kuna timu inacheza zaidi ya nani? Kwa Afrika hii.
kwa Afrika
Ukitoa Yanga anayecheza mpira ule Mamelodi.
mzuri Mamelodi tu.
Na ndio maana tutapishana naye.
Achana na Al Ahly sijui nini sijui.
Ndio maana tulikuwa tunaomba tukutane naye.
Al Ahly unasikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Al Ahly sio timu unayofikiria wewe. Hawa sasa hivi tumewafungisha mdomo. Na tumewafungisha mdomo ni Yanga Afrika. Mtu Mwarabu anakufa kwake, anakufa kwetu.
Anakufa kwetu.
Yaani hiyo tayari ni full stop. Huku tunapokwenda huku tutawanyamazisha safari hii.
Nasikia wananchi mnalalamika kwa nini Simba aanze nyie mfuatie? Mnaogopa labda pengine mazingira fulani yatafanyika pale katika pitch ya uwanja wa Mkapa kwa sababu Simba anaanza tarehe 29.
Sasa sisi hatumjali huyu anayeanza. Sisi hatumjali.
Hatumjali huyo kwa sababu kazoea kunani kuzima, kazoea kuwasha moto kwa makalio.
Cha muhimu mambo yake yale ya Pemba kule anapelekaga sijui Unguja sijui wapi.
Sasa kama atawasha moto kwa makalio na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, inshallah vitapeperuka tu hivyo.
Apeleke huko. Vitapeperuka tu. Yaani hivyo hatuna wasiwasi navyo, hatuna wasiwasi. Lakini tunataka tuwaambie kwamba siku ya tarehe 29 wawai.
Tarehe 30 sisi.
Tarehe 30 wawai sana, haraka sana, tujaze uwanja, tuupendezeshe uwanja wetu. Na nataka nikwambie kitu kimoja.
Kama kweli una mapenzi na Yanga na unaitakia mema, basi wewe njoo uwanjani.
Kama kweli una mapenzi na Yanga utakwenda uwanjani. Utashindwaje kwenda uwanjani? Na kitu ninachosema ni kwamba kadi una bado usifike uwanjani.
Mwana Yanga gani kadi huna? Bado sio mwanachama hai, alafu bado ushindwe na kufika uwanjani, alafu unasema mimi mwanachama, alafu unasikia kabisa kuna mchezaji analipwa milioni 40 kwa mwezi na unajisifia. Sisi Yanga hao tunamlipa milioni 40. Hebu msapoti basi rais kwa swala kama hili, umeelewa?
Tunaye pale mwanachama, tunaye pale mkurugenzi wa ushabiki na machama Bwana Ibra Samuel. Hata ukisema mimi sina hela, umenielewa? Kwa jinsi alivyo na mapenzi ya Yanga anaweza akatoa hela mfukoni kwake na akakusaidia wewe kukuchangia, lakini ukienda na nia thabiti na ukisema kweli, watu wanaipenda Yanga kwa mapenzi yao bwana. Naam.
Ndio maana nachosema ni kwamba sasa hivi Yanga mpira tuliofikia huu kwa kweli tusiumizane sana. Wana Simba msianze kutupigia kelele. Unajua tuhitaji kelele. Wakati huu ni wakati ule wa kurelax.
Ni wakati wetu, ni swala la muda.
Mtu aache tu sisi maisha yaendelee. Na nachoomba siku hata kama tupo duniani Mwenyezi Mungu atujalia. Ile miaka ya Engineer Hersi imekwisha. Sisi wanachama tutavunja katiba ya timu.
Mnamuongeza
Sio tunamuongeza. Yaani achukue moja kwa moja.
bila uchaguzi kabisa.
Yaani bila uchaguzi, yaani mpaka atakapochoka yeye.
Sasa kama mwezi wa 12 uwanja wetu utakuwa tayari pale, unamweleza nini mtu kama huyo?
Sasa tunataka nini?
Mwaka gani huu?
Mwaka huu mwezi wa 12.
Mwaka
Wewe utakuja, kwani hujapita Jangwani hujaona kinachoendelea?
Uwanja tayari ushaanza kushughulikiwa, hujapita Jangwani.
Pita Jangwani pale uone.
kuna watu wanabisha wanakuambia uwanja hauwezi kujengwa maeneo yale.
Nenda Jangwani uone, alafu mwezi wa 4 unaanza rasmi, mwezi wa 12 watu wanachukulia mazoezi pale.
Mimi nakwambia nenda Jangwani, pita pale. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja, kitu kingine. Mimi nilikuwepo katika mkutano uliofanyika ule wa kwanza kabisa ambao walikuwepo Mheshimiwa Jakaya Kikwete, tulifanyia pale Diamond Jubilee. Tulikuwepo kwenye kile kikao. Toka siku ile amekabidhiwa timu engineer akaleta zile jezi siku ya kwanza, nilisema hapa kuna kitu. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, Ghalib GSM aendelee hivyo hivyo. Sisi jina lake tutalipaisha kokote tulipo.
Tutalipaisha kokote.
Yaani tutalipeleka jina lake kokote lilipo.
Alafu sio mtu wa matangazo yeye.
Lakini tunachosema msituachie Yanga yetu. Manake unajua, nataka nikwambie brother, sisi tumeumia muda mrefu. Yanga wanakuja viongozi wanaofikiria maslahi yao. Umesikia? Walikuja viongozi na viongozi na viongozi wanaofikiria nini? Maslahi yao. Walishindwa hata kulipa deni la jengo lile lilikuwa linadaiwa sijui. Walishindwa kulipa vitu vingi kupita kiasi. Leo ukiangalia at least alhamdulillah mambo yanakwenda vizuri. Kuna mtu anayelalamika sijui nini? Hakuna, vitu vyote vinakwenda, wachezaji wanalipwa mshahara on time na ndio maana performance ya hali ya juu. Ushasikia wewe toka engineer ameingia kuna mtu fulani anadai, ushasikia?
Ngoja nikuibie siri. Madunduka katika mechi ile na Galaxy, waliahidiwa wakishinda watapewa milioni 500, alafu wakaenda wakapewa milioni 100. Kwa hiyo usishangae hata leo yakajichezesha chezesha ndivyo sivyo wakapigika.
Kwa hiyo unataka useme kwamba baada ya kutoka mechi ya Galaxy wakaenda kucheza na Prison, unataka kusema baada ya kupigwa ile kwamba wamekasirika kwa
Mimi si nipo karibu. Wakacheza na Prison wakapigwa. Sasa ikabidi watu watafute chongo chongo, wao imekuwaje, wamefungwa fungwa vipi? Watu tuahidi milioni 500 wanatupa 100, sio watoto wadogo. Sasa ndio. Kwa hiyo ushangae hata leo ukashangaa watu wamedondosha point sare au wamepigwa. Namuonea huruma Kisugu, ana wakati mgumu.
bwana. Mimi mzee wa Maokoto naomba niikatishe mradi niwahi Chamazi kwenye mechi ya Simba na Mashujaa.
Wai wai wai.
Wai wai, nenda kaangalie makolo ndugu yangu.
Wai wai. Nenda kawaangalie.
Kawaangalie makolo. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja.
Siku hizi wanaitwa pira shikaro.
Sikiliza. Sikiliza. Nataka
Wanaitwa pira shikaro, pira bana nani.
nimpe credit. Nataka nimpe credit mjomba wangu. Babra. Babra alivyokuwa Simba, ulikuwa unaiona Simba inavyoendelea. Ndo akili zile zile na kina Hersi, watu waliosoma huko majuu. Umeelewa? Lakini walivyomtoa tu pale, umeona shughuli huko chini wameweka watu wanaokagabaa juu ya meza, wanaagiza sijui vinaitwa vinywaji gani vile vizito vizito. Sasa hebu niambie kwamba leo Simba unaionaje? Kidogo tu watu wanaanza kung'oa viti. Hawa kawia hawa dakika 5 nyingi. Oh. Na safari waking'oa viti tunawafunga wote, tunawapeleka ndani. Tunaingiza makarandinga pale. Maki ule uwanja sio wa Simba, sio wa Yanga. Ule uwanja ni wa serikali ya Tanzania. Kwanza tuna uwanja mzuri mkubwa, tushukuru Mwenyezi Mungu. Mungu amrehemu Mkapa katujengea uwanja mzuri. Alafu wewe unafika pale unaanza kung'oa kile kiti. Wewe unajua tumetumia kodi ya shilingi ngapi kwenda kulipa kile kiti? Maki wale ndo mabingwa wa kunani, wa kung'oa viti. Walienda mpaka wakang'oa masinki, wakaiba masinki ya ndani. Yale ya ndani, yale ya chooni yale. Sasa hivi yamewekwa mengine.
Huyu ana hasira. Ukimpa maiki huyu hapa atakuwa uondoke bwana.
Yamewekwa mengine.